Ligi Kuu Tanzania Bara imehitimishwa rasmi na timu ambazo ziko kwenye ile top 3 ni pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba machampion wakiwa na alama 88, walioko nafasi ya pili ni Young Africans ambako wana alama 72, nafasi ya tatu ni Azam wenye alama 70 za Ligi Kuu Tanzania Bara. Hizo ndo top 3 timu ambazo zimeweza kutisha zaidi pia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara wakiongozwa na machampion Wekundu wa Msimbazi Simba. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo wao wa mwisho kabisa wa kukamilisha ratiba dhidi yao na Polisi Tanzania katika uwanja wa Polisi nyumbani kabisa mkoani Kilimanjaro ambako walikuwa wakikipiga pale, na kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni mchezo wa mwisho kabisa ambako ulikuwa ni mchezo wa mzunguko wa 38 uliopigwa tarehe 26, na kwa kiasi kikubwa Simba wakafanikiwa kuweza kumaliza VPL kibabe, na Bocco amemaliza vizuri mara baada ya kutupia makongezi idadi ya mabao na kufikia 9 pia. Mabao mawili yaliyofungwa na nahodha Jean Raphael Bocco yamewafanya pia wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kumaliza msimu kibabe, na mara baada ya kuwachapa pia wenyeji Polisi Tanzania bao 2-1 katika mchezo huo uliopigwa katika uwanja wa Ushirika mjini Moshi, na umefanya pia kumalizika kwa ligi wakiwa na alama 88, mabingwa hao mara ya tatu mfululizo waliotoa wakiwa wamebakiza mechi 6. Bocco amefunga bao la kwanza mapema dakika ya pili mara baada pia kutengewa mpira na Kennedy Juma ndani ya box kufuatia mpira wa kona uliopigwa na Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka. Polisi walisawazisha bao hilo dakika 31 kwa mkwaju wa penalti uliofungwa na Marcel Kaheza mara baada ya mshambuliaji Mateo Anton kufanyiwa madhambi na mlinzi wa wekundu Msimbazi Simba Kennedy Juma ndani ya 18. John Raphael Bocco alipatia tena Simba bao la pili na la ushindi dakika 45 akipokea pasi kutoka kwa Saidi bin Demla upande wa kulia, huku Francis Nyambura Kahata akiuruka na kumchanganya pia mlinda mlango wa Polisi Tanzania. Kocha Sven Vandenbroeck aliwapumzisha John Raphael Bocco, Ndemla pamoja na Kahata pamoja na Luis Miquissone na kuingiza Meddie Kagere, Jonas Gerard Mkude, Deogratias Kana pamoja na Hassan Dilunga HD. Lakini mara baada ya ligi kumalizika, sasa wekundu wa Msimbazi Simba nguvu zote katika ni mchezo wa fainali wa Azam Sports Federation Cup ambao utachezwa Agosti 2 kwenye uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga mkoani Rukwa dhidi ya Namungo ambao utapigwa tarehe ya pili mwezi unaofuata, yani mwezi Agosti, na kwa kiasi kikubwa ndiko ambako nguvu kubwa inaelekezwa. Mara baada ya kumalizika kwa pambano hilo ambalo lilikuwa moja kati ya pambano tu la kukamilisha ratiba, ambako wachezaji walioanza katika mchezo huu walikuwa golini Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe kama beki, Gabriel Michael, Yusuf Mlipili, Kennedy Juma, Gerson Furaha, Luis Miquissone, lakini pia Saidi Hamisi Ndemla, John Raphael Bocco, Clatous Chota Chama pamoja na Francis Nyambura Kahata. Wachezaji wa akiba alikuwa ni Beno David Kakolanya, Ali Salim goalkeeper, Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga, Deogratias Kana, Meddie Kagere walioingia baadaye katika kipindi cha pili, pamoja na Miraji Athumani ambaye hakuingia katika mchezo huo. Mara baada ya hapo kumalizika kwa mchezo huo, Haji Sunday Manara hakosi jambo la kuzungumza na aliandika kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kaandika, alhamdulillah, kila mmoja kapata alichostahili. Hayo ni maneno tu aliandika kwa uchache. Mara baada ya hapo akaposti picha wakiwa na baadhi ya viongozi pia wekundu wa Msimbazi Simba na wengine wa polisi, akaandika semaji kama semaji hivi ndani ya Ushirika Stadium leo jioni, yani jana, alhamdulillah tumemaliza ligi salama salmin na sisi ndo mabingwa, full stop. Akaishia hapo. Moja kati ya salamu pia za kibabe kutokana na kile ambacho amefanikiwa kuweza kukipata, ikiwa ni moja ya vitu ambavyo nadhani kwa kiasi kikubwa pia vile kuongeza nguvu na kuweka mambo sawa, rekodi zikae sawa kwamba Simba ni mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo, lakini Simba ni wawakilishi pia wa nchi kwenye michuano ya kimataifa klabu bingwa, lakini pia Simba ndo watakaocheza fainali ya kombe la shirikisho la Azam kutokana na jinsi na namna ambavyo wamefanikiwa kuweza kushinda michezo yao. Na hiyo yote inachagizwa kutokana na uongozi pia wa klabu hiyo ambao kwa kiasi kikubwa umekuwa na uimara wa kutosha, na hivyo pia tupongeze timu zote ambazo zimeshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kiasi kikubwa ukomavu ambao waliweza kuonesha kuanzia mwanzo wa msimu pamoja na changamoto zote. Hayo ndo mambo yanavyokwenda kwa kiasi kikubwa, na hivyo ndivyo ambavyo siku zote tunabidi tukubaliane na kukubaliana na yale ambayo kwa kiasi kikubwa yanaweza kuwa sehemu ya mafanikio ambayo siku zote yanapatikana. Lazima kuwe na changamoto tofauti tofauti, Na kupitia changamoto hizo pia ndipo ambako unaweza ukapata kile ambacho unaweza ukawa unakistahili kwa pande zote mbili. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba walistahili kuweza kupata matokeo ambayo wamekwisha kuyapata kwa kiasi kikubwa, kwa maana kwamba wamekuwa mabingwa, lakini Young Africans pia ikiwa ni moja ya vitu ambavyo nadhani walipambana kwa kiasi kikubwa, malengo yao yalikuwa tofauti tofauti mpaka hapo walipofanikiwa kuweza kuwa, licha ya kwamba ukweli ni kwamba lengo lao kubwa linawezekana likawa ni kuwa ni kutoa ubingwa, lakini mara baada ya kushindwa ikabidi waanze kupambana kupitia nafasi ya pili, na hivyo wafanikiwa kuweza kulipata. Na hilo ambalo amelikazia pia hapa Haji Sunday Manara kwamba kila mtu amepata alichokistahili, na hivyo ndivyo ambavyo mambo huwa yanakwenda mara zote. Huwezi kupata mafanikio kwa urahisi, lazima kupambana. Kwa hivyo hiyo ichukue ni hatua ya kupambana na kuweza kujiandaa kwa msimu ujao wa 2021 na kujua wajeje pia katika msimu huo. Na kwa kiasi kikubwa Simba pia watazame huko wanakokwenda kwenye michuano ya kimataifa na waangalie pia huko wanakoelekea kwenye msimu wa 2021, wamejipanga pangaje, nini ambacho wanakiongeza kwenye vikosi vyao. Tumeanza kuona baadhi ya tetesi pia wachezaji tofauti tofauti wakiwaniwa na kuweza kuwa katika sehemu mojawapo ya kile ambacho huenda kikaongeza nguvu katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kila laheri club zote, tuseme pia kwa bye bye ama kwa heri pia kwa klabu za Alliance ambazo zimeweza kushuka daraja. Kuna Alliance, kuna Lipuli, kuna Ndanda, kuna Singida United. Tukutane tena wakati mwingine na hawa ambao kwa kiasi kikubwa wanaweza kuwa sehemu ya ligi kuu katika msimu mwingine. Na kwa kiasi kikubwa timu ambazo zitacheza playoff ni Mbeya City pamoja na Mbao, lakini kwa kiasi kikubwa timu ambazo ziko salama ni timu 14 ambako ni Mtibwa Sugar, KMC, Ruvu Shooting, Mwadui, Tanzania Prison, Biashara United, Kagera Sukari. Kwa kiasi kikubwa pia wapo Coastal Union, JKT Tanzania, Polisi Tanzania katika nafasi ya 5 katika ubora wao, Namungo katika nafasi ya 4. Wamepambana sana na ndio msimu ambao wamepanda kwenye ligi kuu Tanzania bara, wakaweza kumaintain na kubaki tena katika misimamo ama kwenye nafasi nzuri tu. Kwa hiyo wajipange tena katika msimu ujao waweze kuleta ushindani zaidi katika timu hizi kubwa. Lakini nafasi ya tatu inashikiliwa na Azam na lambalamba kutoka Chamazi ikiwa na alama 70, lakini nafasi ya pili ni Young Africans wenye alama 72. Champion katika nafasi ya kwanza Simba Sports Club akiwa ana alama 88, goal difference yale ya kufunga na kufungwa ukitoa anabaki na mabao 57. E bana we, tofauti ya mabao mengi zaidi na anayemfuatia ambaye ni Young Africans ambaye yeye ana tofauti ya mabao 17. Ukitoa mabao ya kufungwa na kufunga yale anabaki na mabao 17. Tofauti ya mabao 40 dhidi yao na wekundu wa Msimbazi Simba ikiwa ni tofauti ya alama takriban 16 dhidi yao na champion, nazungumzia bingwa wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club. Kila laheri kwa klabu zingine katika msimu ujao. Tunatamani pia kuweza kuona ushindani wa hali ya juu kwa kiasi kikubwa kwa timu zingine tofauti tofauti ambazo zitakuwa na mustakabali wa namna na jinsi ambavyo watajipanga na kuweza kuona jinsi ya kuweza kurudi tena kwenye ligi kuu Tanzania bara ikiwa na hali ya tofauti. Lakini pia zile timu ambazo zinapanda ikiwemo Gwambina, Dodoma FC ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia wanatakiwa kujipanga na kuona namna ya kuja kuleta ushindani, sio kupanda na kushuka, kwa sababu tunafahamu kuna timu zinapanda alafu zinashindwa hata kumaintain kubaki tena katika msimu utakaofuata. Kwa hiyo nadhani ni wakati mzuri kwao pia kuweza kuona namna na jinsi ambavyo wanaanza kujiandaa mapema kuja kuleta ushindani kama ambao Namungo tumeona akiuleta kwenye ligi kuu Tanzania bara. Na tuwatakie kila laheri pia walioshuka kwenye FDL waende wafanye vizuri na kurejea tena kwa mara nyingine kunako ligi kuu Tanzania bara. Yote kwa yote, matokeo baadhi ambayo yaliweza kupatikana katika michezo mbalimbali ni pamoja pia na Polisi Tanzania kwa wanacheza Simba, ilikuwa Simba ameshinda bao 2-1, lakini Coastal Union dhidi ya JKT Tanzania, JKT Tanzania anambugiza na kumfunga Coastal Union bao 1-0. Mtibwa Sugar dhidi ya Ruvu Shooting 2-1, Mtibwa anashinda 2. Tanzania Prison anatoshana nguvu ya bao 2-2 dhidi ya Azam Football Club. Lipuli dhidi ya Young Africans, Young Africans anafanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0. Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni Alliance dhidi ya Namungo, Alliance anashinda bao 3-2. Licha ya hivyo pia bado haijampa nafasi ya kuweza kusalia kunako ligi kuu Tanzania bara. Mbao ananusuru nafasi yake ya kubaki kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa kuchabanga Ndanda kutokea Mtwara bao 2-0. KMC anafungwa na Mbeya City bao 3-0 na anamfanya Mbeya City acheze playoff. Singida United ambaye pia alishashuka daraja amefungwa na Biashara United mabao 2-0. Mwadui ambaye alikuwa akipiga na Kagera Sugar, Mwadui ameshinda bao 2-1. Hayo ndio matokeo Na ratiba mbalimbali ambazo zilikuwa zinachukua nafasi, ikiwa ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kuweza kutamatisha Ligi Kuu Tanzania Bara, race iliyoanzwa mapema raundi ya 38 ya Ligi Kuu Tanzania Bara ikitamatishwa kwa nguvu kubwa, na huko Uingereza na kwenyewe pia kulikuwa ni hivyo, na mambo yote yamekwisha. Matokeo ambayo yaliweza kupatikana pia ikisalisha timu ya Aston Villa ambayo anacheza Mbwana Ally Samatta mchezaji wa Kitanzania, na yenyewe pia ikifanikiwa kusalia kunako Ligi Kuu Uingereza. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia inakuwa ni furaha hata kwa baadhi ya mashabiki wa Mbwana Ally Samatta kwa kiasi kikubwa kutoka Tanzania, kwa uzalendo alionao, kwa kile ambacho kimeweza kuwatokea kwa kiasi kikubwa. Seme endelea kuwa nasi, hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kama tayari umeshakwisha kusubscribe nikwambia shukrani sana, endelea kuwa nasi, tengeneza mazingira mengine makubwa ya kukaribisha wengine ambao hawajui ni wapi pa kupata taarifa hizi mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo, alafu baada ya hapo ni follow then nitakufollow back, lakini pia unaweza kutembelea kwenye page yetu ya Dream Online TV, pale utapata updates kibao za kimichezo, tetesi za usajili zinazoendelea hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania pia kwa ujumla, unaweza ukafahamu kupitia pale moja kwa moja. Asante na nikutakie wakati ulio mwema.